Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo jipya ambalo tutaanza kujifunza hatua kwa hatua, na katika hizi siku ambazo Mungu ametupatia tutakuwa tukijifunza juu ya nafasi na muundo wa kanisa. Nafasi na muundo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukitafakari kutokea hapo kwamba tunazungumza juu ya nafasi na muundo wa kanisa. Na kwa kuanza, naomba nisome kitabu cha Kutoka 26. Nitaanza ule mstari wa 7, wa 8, alafu nitasoma na mstari wa 33. Kutoka 26 mstari wa 7, wa 8 na wa 33. Anasema, nawe fanya, huyu ni Mungu anamweleza Musa, anamwambia ya kwamba nawe fanya mapazia ya singa za mbuzi yawe hema juu ya maskani. Fanya mapazia 11, urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 30, na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Hayo mapazia 11 yatakuwa na kipimo kimoja. Ukienda ule mstari wa 31, 33 utaona anaendelea akisema, nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia, na lile pazia litawagawanyia kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kusoma hizi habari ni kwamba Mungu alikuwa anaeleza au anamweleza Musa namna ya kutengeneza hema ya kukutania. Kanisa kwa lugha ya sasa tunaita kanisa, lakini wenzetu zamani walikuwa wana majina tofauti tofauti. Kuna wakati ambao waliita hema ya kukutania kwa maana ya eneo ambalo wanakutania, lakini kuna wakati pia waliita hekalu, lakini kuna wakati pia waliita vibanda, kuna wakati pia waliita sinagogi. Ni namna tofauti tofauti tu ambayo waliyaita maeneo hayo, lakini kwa jinsi ya hapa, hii hema ya kukutania kwa mfano wa kanisa ambalo tunalizungumza sasa hivi, lilikuwa limekaa katika muundo ufuatao. Lilikuwa limegawanyika katika sehemu kubwa mbili, ila zilikuwa zinafika hata tatu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna mahali ambapo palikuwa panaitwa patakatifu sana. Kwa lugha hii ya hapa kwenye Kutoka 26 mstari wa 33 anasema kutakuwa kuna mahali panaitwa patakatifu sana. Kwa lugha nyingine huwa wanaita patakatifu pa patakatifu. Alafu kulikuwa pana mahali pengine ambapo palikuwa panaitwa patakatifu, lakini kulikuwa kuna mahali pengine tu pa kawaida ambapo pia walikuwepo watu wanakaa. Sasa angalia kulivyokuwa kuna tofautiana. Mahali patakatifu pa patakatifu walikuwa wanaingia makuhani wakuu peke yao. Na wasema makuhani wakuu, yani ni kuhani mkuu peke yake ndio aliyekuwa anaruhusiwa kuingia kwenye hiyo sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Na hapo palikuwa panatenganishwa na pazia. Yaani tungezungumza kwa lugha ya hapa, tungesema huku mbele ndio paitwe patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu lipitishwe au liwekwe pazia kubwa kutoka kule mpaka ukuta huu. Hapa kusio kuna mwanga kwamba eti unaona kinachoendelea kule ndani, haiwezekani kuona. Alafu kutakuwa kuna pazia jingine litakuwa linakaa hapa kutenganisha hapa katikati pale panaitwa patakatifu. Hapa palikuwa ni mahali ambapo wanakaa makuhani wa kawaida. Wale makuhani wa kawaida ndio wanakaa hapa katikati. Alafu huko ndio wanakaa wale watu wengine. Ingawa kwa zamani ilikuwa hata wale watu wengine sio mara zote wanaruhusiwa kwenda ibadani. Mara zingine labda ni familia tu ya hawa makuhani wa kawaida. Kwa sababu sio kila mtu aliyeruhusiwa kuingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ndani ya Ile hema ya kukutania kulikuwa kuna vitu kadhaa ambavyo vipo mle ndani na vilikuwa vina maana kubwa sana. Kitu mojawapo Biblia inasema, ukisoma hii Kutoka 26, kaisome yote ukipata nafasi, utaona anazungumza juu ya kwamba kulikuwa kuna meza, ishara ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio meza, juu yake kulikuwa kuna kitu kinaitwa kinara cha taa, kitu ambacho kimekaa kwa ajili ya kuachilia mwanga, na ndio maana mpaka leo tuna madhabahu ambayo inakaa kwa mfumo wa meza kama hivi, lakini pia tuna mishumaa ambayo wakati fulani inakaa kuashiria nuru. Na unaweza ukasema sasa zina maana gani? Kwa sababu wakati fulani unaona kuna vitambaa, hata ukisoma hapa kwenye hii Kutoka utaona walikuwa wana vitambaa na vilikuwa vina rangi tofauti tofauti, na kila kitambaa kinakuwa kina rangi yake. Kwa mfano kama rangi ya kijani inamaanisha uhai wa imani zetu. Ina maana unapowekewa kitambaa chenye rangi ya kijani unaonyeshewa au unakumbushwa kwamba imani yako ni hai. Kijani maana yake ni uhai, tunamaanisha kwamba ni jani ambayo lipo hai. Na ndio maana hata tunapoweka maua hapa tunaweka katika jinsi ya maua yale maua yaliyo hai, sio yale maua ya kutengeneza dukani au yale ya kutengeneza viwandani. Tunazungumzia maua yaliyo hai kwa sababu tunamaanisha uhai wa imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nilipokuwa seminari, Mungu akasema panda maua kuonyesha imani yako, yaani yaendane na imani yako. Yaani aliniambia nipande maua, alafu akanambia unapopanda maua ni ishara ya imani yako. Kwa hiyo nikatengeneza maua pale seminari, tulikuwa hatuna maua kabisa kwenye lile eneo la seminari, kwa maana lile kanisa ambapo tulikuwa tunaabudia. Kwa pakawa hapana maua. Nikapanda maua kwenye makopo, alafu nikayatunza mahali kwa ajili ya kumwagilia kila wakati. Unajua kadri ninavyozidi kumwagilia, imani yangu ikawa inazidi kuongezeka. Lile ua linavyozidi kuchipua, imani yangu ikawa inazidi kuongezeka. Tumaini langu ndani yangu kwa Mungu likawa linazidi kuongezeka. Na ndio maana watu wengi ambao wanamtumikia Mungu kwa njia za namna hiyo, wale wanaohusika na kusafisha kanisa, wanaohusika na kutengeneza mazingira ya kanisa, wanaohakikisha wanaweka vitambaa hapa, wanaotoa sadaka kwa ajili ya madhabahu kwa maana ya kuweka vitambaa, kwa maana ya kununua mishumaa, kwa maana ya kuhudumu, kumtumikia Mungu kwa ujumla katika madhabahu, imani zao huwa zinaongezeka siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaka tu nikuonyesha hiyo kwamba kuna mahusiano makubwa sana. Hasa angalia pazia katika Agano la Kale lilikuwa linatenga kati ya mahali sehemu moja na sehemu nyingine, lakini lilikuwa linatenga na watu pia. Sasa katika jinsi ya Agano Jipya tunapolitaja kanisa, usisahau kwamba tunazungumza juu ya kanisa. Tunapolitaja kanisa tunasema kwamba ni kanisa ambalo ni bora kuliko lile la kwanza. Unasema kwa nini? Angalia ile Mathayo 27. Mathayo 27, tuanzie ule mstari wa 50 alafu tutasoma na mstari wa 51. Inazungumzia juu ya pazia la hekalu ambalo ndo wakati ule lilikuwepo. Lilikuwa lile pazia lilikuwa linatenga na linazuia kati ya makuhani wakuu na makuhani wale wa kawaida. Lakini usije ukasahau, wakati wa Agano la Kale ilikuwa ngumu sana kwa mtu mwingine nje na Myahudi kuokoka. Yaani ilikuwa kama ni kuokoka ni lazima awe Myahudi tu. Na ndio maana ukisoma habari za Ibrahim, unapokuja kwa Isaka hauambiwi habari za Ishmael. Utaona habari za Isaka. Ukiendelea mbele huji kuambiwa habari za Esau, utaambiwa habari za Yakobo, kwamba Yakobo ndo aliokoka, alipita kwenye mstari wa Mungu na vitu vingine. Na mataifa yakaendelea, hicho kizazi kikaendelea mpaka Yesu akaja kuzaliwa. Sasa Yesu anapokuja kuzaliwa alitaka kufungua mlango wa kanisa kuwa kubwa zaidi, au uokovu kuwafikia watu wengi zaidi, kwa maana ya kwamba uokovu uwafikie watu wengine zaidi nje na Wayahudi. Ina maana kama vile tungesema sasa hivi wangekuwa Israeli peke yao ndio waliokuwa wameokoka, lakini watu wengine tulikuwa hatujapata hiyo neema. Kwa hiyo Yesu anapokuja duniani alikuja kutengeneza huo mfumo wa nafasi ya watu wengine tofauti na Wayahudi kuokoka. Sio tu kuokoka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu au ukuhani. Hebu tusome ile Mathayo 27, anasemaje? Mathayo 27 mstari wa 50, utaona anasema Yesu, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Anazungumzia kifo cha Yesu msalabani, kwamba kufa kwake kulikuwa kunataka kufanya nini. Angalia ule mstari wa 51, anasema hivi: na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Ukiendelea hapa anasema nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kwa nini? Yesu aliwahi kuingia kwenye hekalu moja, kama mnakumbuka, akafika mahali akawaambia, hii hekalu nitavunja alafu nitaijenga kwa siku tatu. Mnakumbuka hiyo? Alisema hili hekalu nitavunja alafu nitalijenga kwa siku tatu. Wayahudi hawakumuelewa, lakini alikuwa anazungumzia juu ya yeye kuteswa, kufa na kufufuka ndani ya hizo siku tatu. Kuteswa, kufa na kufufuka. Kwamba ndani ya yeye kuteswa, kufa na kufufuka analijenga kanisa ndani ya hizo siku tatu. Kulijenga kwake kanisa kunafungua mlango kwa watu wengine kupata nafasi ya kumtumikia Mungu kama Wayahudi walivyokuwa. Unajua, utumishi uliokuwepo wakati ule ilikuwa ni kwamba kama wewe ni Mlawi, kazi yako wewe ni kupokea sadaka peke yake. Kama wewe ni kabila fulani, unapewa aina yako tu ya utumishi. Lakini baada ya Yesu kutoka au kufa msalabani na kufufuka, alitoa nafasi ya watu wote kupata nafasi ya kumtumikia Mungu katika madhabahu au katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mpaka hii leo tunatoa nafasi ya kila mtu, haijalishi yeye ni nani, yeye ni kabila gani, hatujali kabila. Tunazungumzia kwamba nafasi yako na umuhimu wako kuja ibadani, nafasi yako na umuhimu wako kumtumikia Mungu katika madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishatoa nafasi, alishafungua mlango. Na kwa nini alifungua mlango katika kanisa? Biblia inasema alipokufa, alipoitoa, alipokata roho, pazia la hekalu likafunguka. Maana yake nini? Pale papatakatifu papatakatifu ikawa ni nafasi na fursa kwa kila mtu kuingia. Na ndio maana hata wewe unaruhusiwa kuipaingia mahali patakatifu papatakatifu. Na hapa ninazungumzia sio hapa, nazungumzia patakatifu papatakatifu mbinguni. Kwa sababu mbinguni pia pana mahali patakatifu papatakatifu ambapo kiti cha enzi cha Mungu kinakaa. Kwa lugha nyingine, pale ndio hapo kwenye patakatifu papatakatifu ndio ambapo makuhani walikuwa wanaingia wanaomba mbele za Mungu, kiasi ambacho wakishaomba wanawaombea na watu wengine. Lakini sasa hivi imetolewa nafasi kwa kila mmoja kuingia, maanake kila mmoja kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kazi mojawapo ya kuhani ni kuomba. Na ukumbuke kwa mujibu wa Ufunuo 5 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, sisi tunapookolewa, Yesu anapokufa msalabani alikuwa anatununua sisi kwa damu yake ili tuwe ufalme na tuwe makuhani. Usisahau hilo. Kama tumenunuliwa tuwe makuhani, kumbuka kwenye Waebrania kwamba Waebrania 7 ule mstari kuanzia wa 20, 25 huko endelea, utaona anazungumzia juu ya nafasi ya kuhani, kwamba kama Yesu kama kuhani mkuu ametangulia mbinguni na anadumu huko akiwa hai mara zote kwa ajili ya kukaa kuendelea kutuombea. Kwa hiyo unagundua kwamba kazi mojawapo ya kuhani ni kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Au ni kufanya maombi. Sasa sisi kama makuhani, Yesu ametuchagua, tuna nafasi pia ya kuja madhabahuni, ya kumtumikia Mungu au ya kupaingia mahali patakatifu pa patakatifu. Lakini tu sio hivyo. Kwa wale wengine ambao Mungu amewapa kipawa na neema ya kuhubiri, ndiyo nafasi yenu inakaa hapa. Kwa sababu kama Yesu alishafungua mahali patakatifu pa patakatifu, maana yake hakuna mipaka ambayo inakuzuia wewe, labda kwa sababu wewe ni kabila fulani, labda haizuiliwi hiyo. Au labda wewe kwa sababu nini? Na ndio maana kila mmoja wapo anatakiwa awajibike kwenye madhabahu, kwenye kanisa. Na tunazungumzia juu ya kanisa, awajibike kwa nafasi yake kulingana na namna Mungu alivyomweka. Huko mbele tutaangalia zaidi juu ya mahusiano ya kuwajibika kwenye nafasi zingine tofauti na kumtumikia Mungu kwa kuhubiri au kwa kuomba na vitu vingine. Lakini leo nitaka nikukumbushe kwamba kanisa kama kanisa linachohitaji kazi yake kubwa pia ni kuomba kama kuhani, kwa sababu lina makuhani mle ndani, na makuhani mojawapo ni sisi waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kazi yetu mojawapo ni kuomba, tuhakikishe tunaomba kweli. Tuhakikishe tunaomba kweli kabisa. Na tuombe sana sana tu. Kwa sababu kazi mojawapo ya kanisa kama nilivyokuambia ni kuomba. Naomba tusimame. Kuna mambo ambayo kama kanisa tumelegea, hasa kwenye vipengele vya ukuhani. Unajua makuhani wa wakati ule Tofauti yao na makuhani wa wakati huu ni namna ambavyo wale wanaowaongoza wanakuwa. Makuhani wakati ule ilikuwa ni rahisi sana watu kutoka huko kuleta majoho au makanzu yale, kuleta vifaa kwa ajili ya madhabahu, ili ile madhabahu, Biblia inasema moto wa madhabahu usije ukazimika. Maanake ile madhabahu moto wake uendelee kuwepo. Lakini kama kanisa wakati fulani tumelegea kwenye hicho kipengele cha kuwasaidia makuhani, cha kuwakumbuka makuhani, au cha kulikumbuka kanisa kwa namna hiyo, kwa sababu kanisa ndio linaunganisha hivyo vitu vyote. Na tamani tupate nafasi ya kumsihi Mungu aturehemu kwenye hicho kipengele, lakini atutie nguvu kwa ajili ya kanisa. Na nauona nina mzigo ndani yangu wa kuombea kanisa, na nakusihi ubebe huu mzigo wa kuombea kanisa. Kati ya mambo ambayo huwa tu hatufanyagi mara nyingi kuombea kanisa, tunaombeaga tu vitu vingine vitu vingine, lakini hatuombei kanisa. Usipoombea kanisa, watu watakuja kama walivyo, watatoka kama walivyo. Watakuja hawajajifunza kitu, watakuja na huzuni, watatoka na huzuni zao kama zilivyo. Biblia inapishana na hilo ninalolisema, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba unapoenda kwa Mungu, kama una huzuni, unaacha huzuni, wewe unarudi na furaha. Kama una mzigo, unaacha mzigo, unarudi ukiwa huru. Sasa kama usipoombea kanisa, manake haitafanyika msaada kwa watu wengine. Kanisa.